Mmoja kati ya mchezaji ambaye anasakwa kwa ukubwa na kwa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho amekifanya katika klabu ya hapa Tanzania ama Singida Black Star, zamani ikiitwa Ihefu FC. By the way, hapa si mwingine bali namzungumzia Manu Bora Robota. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kweli kweli, ambapo ameweza kukitumikia kikosi cha FC Lupopo ambapo inapatikana pale nchini Kongo. Ni rafiki kabisa na mchezaji kutokea Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Maxi Mpia Nzengeli ama Waziri Kazi Maalum. Ni taarifa ambazo nimezipata hapa na ni taarifa muhimu kweli kweli, nisikize kwa makini kwa dakika 8 ambazo nitakupitishia popote ulipo duniani. Tetesi ambazo nimezipata hapa, atajiunga na klabu hiyo mabingwa wa kihistoria, na kuna baadhi ya watu ambao huenda wakatoka katika klabu hiyo. Kuna baadhi ya vijana ambao wanaweza wakatoka, lakini pia ni kumrisi ama yeye kulisi nafasi hiyo Manu Bora Robota. Ni taarifa muhimu kabisa. Nikwambie kwamba endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo. Sisi tumekuwa tukizungumza habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Tetesi za usajili Yanga, Manu Robota anukia anajua kufunga. Barabana. Klabu ya Yanga ipo kwenye mazungumzo ya karibu zaidi na mshambuliaji wa klabu ya Ihefu Emmanuel Bora Robota ama Manu Robota. Robota alijiunga na Ihefu katika dirisha dogo la usajili msimu uliopita akitokea FC Saint Eloi Lupopo ya DR Congo. Amekuwa kwenye mawindo ya Yanga tangu mwanzoni mwa msimu uliopita. Nyota huyo kabla ya kutua Ihefu alishafanya mazungumzo na Yanga na Singida Fountain Gate, lakini baada ya mgawanyiko wa Singida ya Fountain Gate ndipo akaibukia Ihefu ambayo inaelezwa imeshikilia dili la kujiunga na Yanga ili walete jembe jingine jipya. Mwandabana, taarifa ambayo ni nzito kweli kweli. Sasa hivi Ihefu inaitwa Singida Black Star ama wauaji weusi wa kule mitaa ya Singida, ambapo ndo makao makuu yao yanapatikana pale. Taarifa kutoka chanzo cha kuaminika zinaeleza kwa tayari mshambuliaji huyo yupo hatua nzuri katika mazungumzo na Yanga, na kama mambo yataenda sawa, basi msimu ujao atavaa jezi za wananchi ambayo inaashiria mataji ya ligi kuu bara na mkombe la shirikisho kwa misimu mitatu mfululizo. Kupitia kwa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said alinukuliwa akisema kwamba msimu huu wamejipanga kufanya usajili mkubwa na mzuri utakaoongeza ushindani kwenye kikosi cha wananchi. Na kingine kile ambacho amekizungumza kupitia katika kikao ambacho amekifanya juzi na SportPesa, akaweza kuaminisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wazawa hawatoweza kutoka katika klabu hiyo ya Young Africans, akiwemo Faridi Musa Mariki, Sure Boy wamekwisha kuongezewa mkataba wa kikosi hicho, na yeye kuamini na kuwamaanisha kabisa kusema kwamba kupatikanaje wachezaji wazawa kwa sasa hivi katika soko la Tanzania umekuwa na nyakati mbovu sana, lakini pia anaamini kabisa atakuja kuleta ushindani mkubwa sana katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Tuendelee na taarifa hii ambayo nimekuletea hapa. Emmanuel Bora Robota anahitajika katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania kwa sababu ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya Singida Black Star kimekuwa kikizaa matunda kila kukicha. Sasa tuendelee na taarifa hii. Ikumbuke kwa Yanga itaiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Ligi ya Mabingwa kwa msimu ujao 2024 2025. Hivyo swala la usajili ni jambo lisiepukika ili kuwa na kikosi kipana na chenye ushindani. Tayari uongozi wa Yanga chini ya Engineer Saidi umeshaanza mipango ya usajili na baadhi ya majina yapo mezani kujadiliwa, ikiwemo baadhi ya nyota wa kigeni akiwemo Emmanuel Bora Robota, lakini pia ukanushi wa Kizumbi kuja katika kikosi cha Yanga huko tayari, huku wakiwa wanafanya swap deal ambalo wamekubaliana na rais wa klabu ya uko mitaa ya mitaa ya Kongo ni TP Mazembe Graba, Kunguru Weusi. Ni taarifa ambazo nimezipata hapa, lakini pia mbali na hivyo ikumbuke kwamba Robota Amejiunga na EF ama Singida Black Star katika dirisha dogo msimu uliopita akitokea Saint Eloi Lupopo ya DRC Congo. Amekuwa kwenye mawindo ya Yanga tangu mwanzoni mwa msimu uliopita. So ni jambo ambalo ni jema kweli kweli na ambalo limeibuka hapa na nilipata hapa, na limekuwa ni taarifa ambayo kila mtu ametamani kujua pengine Young Africans ina maono yapi haswa katika kufanya makubwa sana hususan katika msimu unaokuja. Tunafahamu kabisa ubora wangu katika upande wa usajili umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, hata wameweza kuhusishwa na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kuja kujiunga na klabu hiyo. Huku jana mzozo umekuwa mkubwa, tunafahamu kabisa kipindi Chama anafanya vizuri, lakini pia sasa hivi Simba Sports Club imekuwa katika hali mbaya, lakini pia Young Africans na wenyewe wameweza kuingilia hilo dili na kumtaka Chama Clatous kujiunga na klabu amini kujiunga na miamba wa Young Africans. So Chama naye anaweza katika klabu hiyo, lakini pia kwa mujibu wa mwekezaji wao mkuu Mo Dewji ametaka kabisa Chama aweze kuondolewa kwa sababu amekuwa akifanya makosa mengi sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, licha ya kuwa wana magumu, lakini pia amekuwa akifanya uzembe mzito kweli kweli. So miongoni mwa watu ambao wanasokwa kwa ukubwa na Engineer Said aliweza kukiri kwamba anatamani kufanya kazi na Clatous Chota Chama ama mwamba wa Lusaka. Miongoni mwa watu ambao wanakuwa gumzo zaidi pamoja na Chama, Clatous kujiunga na klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, mabingwa ambao wamefanya vizuri kweli kweli katika misimu yote. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko na nyakati nzuri kweli kweli. Taarifa ambazo nimezipata hapa ni muhimu kabisa, ambapo wengi wamekuwa kitamba usajili wa Yanga wamekuwa wakifanya vizuri katika nyakati tofauti tofauti. Tunafahamu kabisa wekundu wa Msimbazi wamekuwa na usajili mbovu, lakini pia msimu huu wamejipanga kwenda kuleta competition kubwa na kuona kabisa wanaweza kuleta mashindano ambayo yatakuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho wamekifanya basi huenda kitakuja kudeserve one day one time. So ni taarifa ambazo nimezipata hapa ni nzito kweli kweli. Emmanuel Bora Robota atajiunga na kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania kwa sababu wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, ni zao zuri kweli kweli. So ni jambo jema kabisa Young Africans kujiunga na klabu ya amini Emmanuel Robota kujiunga na klabu ya Young Africans kwa sababu itakuwa ni jambo jema kweli kweli, kwa sababu itakuwa ni mvutio mkubwa na tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi naona kabisa basi kina deserve, na naweza nikasema kwamba kongore kwa mabingwa hao wa kihistoria wa soka la Tanzania ambao wamekuwa waking'ara sana katika klabu hii ya hapa Tanzania. Emmanuel Robota atajiunga katika msimu huu. Mimi naitwa Presenter Rich, una mtazamo gani? Nipe comment kuhusiana na huyo mtu Emmanuel Bora Robota kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria. Ni winga machachari kulikula ama mshambuliaji Emmanuel Bora Robota. Once again, naitwa Presenter Rich, ndio kusikia kupitia Rich Media kwa kutazama video za nyuma, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa nyinyi kila siku popote ulipo duniani.